Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo kuna matamshi mengine Ndindi Nyoro aliweza kuzungumza jana, kwa sababu Ndindi Nyoro amekuwa mnyamavu takriban miezi 2. Ndindi Nyoro amekuwa mnyamavu sana, hajakuwa mwenye kuongea. So mpaka Wakenya wengi walikuwa wamejiuliza huyu Ndindi Nyoro yuko wapi, mbona amenyamaza hivi? So siku ya jana Ndindi Nyoro aliweza kuzungumza, na tunataka tuweze kuangalia haya matamshi yenye Ndindi Nyoro aliweza kuyazungumza. Na kabla tuangalie haya matamshi, Rais William Ruto siku ya uapisho wa Kithure Kindiki, Rais William Ruto aliweza kusema kuwa vizuri yeye kwa hizi miaka 2 amekuwa peke yake kwa hizi miaka 2, ambapo sisi tulitarajia vile ako na huyu Rigathi Gachagua kama msaidizi wake, tulijua ako na msaidizi, but William Ruto alisimama na kusema kuwa kwa hizo miaka 2 amekuwa peke yake na anatarajia Kithure Kindiki atakuwa mwenye kumsaidia na kuweza kuarticulate policies za government na projects zenye government wameweza kufanya kwa hizo miaka 2. Kwa sababu kwa sasa hivi hakuna mtu mwenye anauza agenda ya serikali, kama ni SHA, kama ni housing project, kama ni mambo mengine hizo zenye serikali wamekuwa kufanya hizo project, hakuna mwenye amekuwa akienda kwa vyombo vya habari na kuelezea wananchi mambo yenye serikali imefanya kwa hizi miaka 2. So machoni pa mwananchi ilikuwa inaonekana serikali hakuna kazi wamefanya. So William Ruto alikuwa akijaribu kucomplain hivyo akisema at least saizi Rigathi Gachagua hakuwa anaweza hiyo kazi. Kwa sasa hivi amepata msaidizi mwenye atakuwa akijaribu kutetea serikali na miradi za serikali. Hebu tumsikize Rais William Ruto jinsi alivyoongea.
My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. I know you will. We have a huge program.
Kukumbusha haraka haraka, utaweza kuwa labda unatazama hii video na labda hujaweza kusubscribe. Please nakuomba chukua muda wako subscribe, pia vile vile nakuomba watch hii video hadi mwisho. Kikubwa zaidi nakuomba pia vile vile uweze ku like hii video, kwa sababu watu wengi wana watch but wanasahau ku like. So nakuomba please like hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel, na kupitia kwa support yenu ndio hii channel imefika penye iko hapa hivi. So wenye wameweza kufanya haya yote, nataka tu kuombea Mungu aweze kuwabariki. So kutokana na hiyo matamshi, tunataka tuweze kuangalia matamshi ya Ndindi Nyoro yenye Ndindi Nyoro aliweza kutamka siku ya jana kuhusiana na uchumi wa Kenya, kwa sababu Ndindi Nyoro ni chairman wa budget committee. So yeye ndio anaweza kuangalia jinsi uchumi wa Kenya unaweza kuendelea, jinsi pesa zinaweza kukua allocated kwa idara mbalimbali za serikali. So Ndindi Nyoro ni kiungo muhimu sana kwa uchumi wa hii nchi ya Kenya. But Rais William Ruto yeye kwa niaba yake angependa sana kama ni wabunge, maseneta, women reps, cabinet secretaries uweze kwenda kule kwa vyombo vya habari na kuweza kuambia Wakenya kuwa serikali kwa hii muda imefanya hivi, imefanya hivi, imefanya hivi, uchumi wa Kenya iko sawa. Hivyo ndio William Ruto anataka. But hao viongozi wanakaa hivi wanajiuliza, yes, rais anatusukuma tuende tuseme hii kwa vyombo vya habari, tukienda kwa matanga, tukienda kwa kama ni kwa kanisa, ibada ya makanisa, tuongee na tuseme serikali wamefanya hii, wamefanya hii, wamefanya hii. Hivyo ndio Rais William Ruto anataka. But in reality kwa hizi miaka 2 hakuna kitu Kenya Kwanza wameweza kufanya. Hakuna kitu Kenya Kwanza wameweza kufanya kwa hizi miaka 2. Kama sio kuiba, corruption imezidi, kujitakia makuu na utajiri kwa pesa ya mwananchi, ni kuzunguka tu. In short, kwa hii miaka 2 hakuna kitu Kenya Kwanza wameweza kukifanya. Mwananchi akijaribu kuangalia hivi kwa ground, hakuna kitu imefanyika. Kama unaona ni mambo ya SHIF ama ni SHA, angalia vile iko na changamoto. Mambo ya housing, wananchi hata hawataki mambo ya kujengewa manyumba, but William Ruto ana force tu. Umeona? So William Ruto kwa hizi miaka 2 hakuna kazi serikali imeweza kufanya. Yenye inafanya mpaka hata kama ni hao wabunge, kama ni magavana, kama hata ni Rigathi mwenyewe, Rigathi Gachagua mwenyewe, Hakuna ile tangible thing anaweza enda aelezee watu kwa ground ama kwa vyombo vya habari ama kwa magazeti ama kwa makanisa ama kwa mazishi ama wapi. Yani hakuna kitu au anaweza ambia mwananchi kweli kwa hii miaka 2 Kenya Kwanza wameweza kutekeleza haya na haya. Hakuna. Ndipo sasa unaona Ndindi Nyoro ameamka na kuanza kusema yeye hawezi enda ambia wananchi uchumi imeweza kuimarika, uchumi inafanya vizuri. Yeye hiyo hawezi fanya hivyo, hawezi enda kudanganya. Hiyo sio kazi yake. Sio kazi yake, ni mwananchi mwenyewe. Ni government implement policies, then mwananchi mwenyewe atafeel pale kwa ground kweli, by the way uchumi imekuwa. By the way serikali wamefanya hii. But, yani unaona, in short sio serikali kujieleza. Serikali inafaa inyamaze, miradi na policies zenye wameweka na mikakati yenyewe itajieleza kwa wananchi. Kwa mfano kama serikali wangeunda SHIF ama SHA ikue vizuri, mwananchi akienda pale hospitalini anapata zile services, anapata kama ni madawa na kadhalika, na SHA inamlipia hiyo bili yote. Mwananchi akasema at least iko sawa. But mwananchi saizi anaenda pale anaambiwa alipe cash, SHA haifanyi. Then unatarajia, alafu mbunge anakuja pale kwa mazishi mtaani ama wapi ama kwa vyombo vya habari anawaambia vile SHA inafanya kazi vizuri vile nini. Si unaona hiyo ni uongo? Hiyo si kama ni mbunge, kama hata ni deputy president, si unaona itakuwa anahadaa wananchi. Ndipo sasa Ndindi Nyoro amekuja amesema hapana, uchumi ndio ikuwe inafanya vizuri, ni hao wakuje wananchi mwenyewe aeleze, sio viongozi waeleze, hapana. Hebu tumsikize Ndindi Nyoro ambapo aliongea vizuri kabisa, na hii ndio ukweli tumekuwa tukitaka kwa hii muda yote. Hebu tumsikize.
I should not be coming here as budget chair to convince Kenyans how the economy is growing. It is the Kenyan people who should be telling me the economy is growing. And therefore that calls upon us, all of us in this hall, that all the policies that we make must advance an egalitarian society, must promote equality and equity, so that even as the economy grows, it should not be growing in such a forum. It should be growing in the pockets of the Kenyan people, and I think that is a component of making sure our resources are well distributed.
So hivyo ndio Ndindi Nyoro ameweza kuongea. Ameweza kuongea ukweli mtupu, na hii ndio ukweli wananchi wamekuwa wakitaka. Kwa saizi hivi serikali inafaa waache kuongea mambo mengi. William Ruto aache kuongea, kusimama kwa gari juu na kuanza kuongea. Saizi si wakati wa kuongea. Waache hizo miradi, waache hizo policies na mikakati ya serikali yenyewe izungumze pale chini. Kama kuna jambo serikali wamefanya mzuri, mwananchi mwenyewe tu atafeel pale mashinani. But serikali kukuja kuweka watu na kuanza kuelezea ati vile serikali wamefanya, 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 mpaka hata waandike kwa kitabu ama wachapishe kwa magazeti ati serikali wamefanya, wamefanya. Yetu mwananchi akijaribu kwenda kuangalia hapo hakuna kitu. William Ruto na viongozi hao wengine wa Kenya Kwanza watasimama watetee serikali hivi na hivi. But mtu kama Morara akienda akianza kufuatilia zile project hivyo, unapata hizo project zilikwama kitambo sana, miaka 2 labda, miaka 5, miaka 15 iliyopita. Hizo project zilikwama. But ukisoma kwa majarida ama ukisoma kwa magazeti unapata kuwa serikali iliweza kuweka mabilioni ya pesa kwa project fulani. Serikali wanajipigia kifua, hiyo project ilimaliza, itakuwa inafanya hivi, itakuwa inaenda hivi. But ukienda pale kwa ground, hiyo project ilikwama, pesa zilienda nini, but serikali wanataka wafanyikazi wa serikali waende waelezee Wakenya miradi yenye wameweza kutekeleza. So unaona hiyo ni ngumu. So Ndindi Nyoro hapa anajaribu kuambia William Ruto yeye hawezi kuwa daraja ama hawezi kuwa ndio ni ule kiongozi mwenye atakuwa akienda kudanganya wananchi, tumefanya hii, tumefanya hii, tumefanya hii, yet hakuna chochote kimefanyika. Hiyo sio kazi yake. Ndindi Nyoro yeye amekataa, amemkatasha William Ruto, hapana, hiyo sio kazi yangu ya kwenda kufanya nini, kudanganya wananchi, serikali imefanya hii, imefanya hii, imefanya, yet hakuna chochote serikali wameweza kukitekeleza kwa hiyo muda wote wa miaka 2, hakuna. So Ndindi Nyoro yeye amenawa mikono na mapema amesema hapana, wacha wananchi wenyewe waelezee, waseme kweli serikali imetekeleza hii, imetekeleza hii, imetekeleza, but sio kazi yangu mimi kwenda kuuza serikali, hapana. Na hii ndio ndiposa tena imelimletea shida huyu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuwa anafosiwa aende kwa ma TV na wapi na kuelezea wananchi kazi yenye serikali imefanya. Yet Rigathi Gachagua mwenyewe anajua tu vizuri kwa hii miaka 2 hakuna serikali chochote wameweza kukitekeleza. But wananiforce niende nidanganye. Ndipo sasa unaona Rigathi Gachagua wakati mmoja alisema kuwa yeye hawezi kwenda kudanganya wananchi, hawezi kwenda kusimama na kudanganya. But si unajua king wa uongo ni nani Kenya? Nyinyi mnamjua. Anaweza kuja asimame aseme hii. Tena hata anaweza simama kwa madhabahu na kudanganya Akiwa kwa madhabahu na kudanganya tumefanya hii, tumefanya hii, tumetenga, tumeweka. But ukijaribu kuangalia hakuna chochote. Kama saizi William Ruto wakati walikuwa wanaapisha Kithure Kindiki, William Ruto aliweza kusema kuwa saizi mama mboga na mtu wa bodaboda watakuwa na kwa housing watakuwa wanalipa shilingi 3,000 peke yake kwa mwaka. Yaani unalipa tu 3,000 kwa mwaka unaishi kwa nyumba ya serikali ya affordable housing. 3,000 peke yake na unaishi. Hebu tumsikize William Ruto akisema mama mboga atakuwa analipa tu shilingi 3,000 kwa mwaka from this, kuanzia December hii next month. Kuna nyumba 1000 zimekamilika. Watakuwa wakipatia mama mboga na mtu ya bodaboda. Analipa tu shilingi 3,000 peke yake kwa mwaka, anaishi kwa nyumba. Hebu tumsikize.
We have a big program on markets across Kenya. We have a big program on housing across Kenya. Today, we have 160,000 people working in a housing program. By December, actually next month, we will begin to hand over the first 1,000 houses under our program. Under the program that will make ordinary people, Mama Mboga and Boda Boda, pay 3,000 shillings every year and access housing in the Republic of Kenya.
Sasa jinsi mmevyomsikiza William Ruto akidanganya kabisa peupe, nyumba itakuwa shilingi 3,000 kwa mama mboga na mtu ya bodaboda. Then unataka Ndindi Nyoro asimame aambie wananchi hii uongo hii. Rigathi Gachagua asimame aambie wananchi hii uongo. Musalia Mudavadi asimame aambie wabunge, maseneta kabisa surely. Hiyo itaweza? Itaweza hiyo? Hapana, hapana. Hata kama mimi ni Ndindi Nyoro, hiyo hapana. Siwezi enda uzia wananchi uongo, siwezi. Yetu William Ruto alituambia vizuri kabisa, wananchi wa sasa hivi wamerefuka. Na ni kweli wamerefuka. Wako chonjo, hawezi kubali mauongo kama hii.
Watu wengine wanafikiri wanaweza ati kuja kupigisha nyinyi tu story. Eh? Ndio niliwaambia siku hizi kupatikana mtu mjinga Kenya hii ni ngumu sana. Watu wote watu wameshika network, watu wote wako chonjo na wako rada. Ama kuna watu wajinga kona hii? Iko mtu ya kudanganywa hapa? Ati mtu akupigishe story ilienda ikarudi ikawa kitendawili hekaya ya Abunuwasi, alafu ati unampatia mambo ya uongozi, hana mpango ya barabara, hana mpango ya maji, hajui stima inaunganishwa namna gani, hajui watoto wanasomeshwa namna gani, alafu wewe unampatia mambo ati aweze kuongoza taifa lako. Hiyo inawezekana?
Huwezi kubali. So wacha tuone vile kutaenda, but the way naona Ndindi Nyoro amesimama atakuwa akiongea ukweli. Vile namuona Ndindi Nyoro atakuwa akiteam up na Babu Owino, na wenda Babu Owino na Ndindi Nyoro waweze kuwania president 2027. Kwa sababu kuna matamshi mengine Babu Owino aliweza kuongea jana, akaweza kusema the way Trump ameweza kudefeat wapinzani wake kule US, hivyo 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 ndio yeye Babu Owino ataweza kudefeat wapinzani wake 2027. Meaning kuna kitu kinapikwa jikoni Ndindi Nyoro na Babu Owino. Sijui unaweza sema nini, lakini hii ndio uchambuzi wangu. Kama uko na maoni tofauti, please tupie kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.